Karibu Tuzo Online.
Tumemshuhudia meneja wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiendelea kuzungumza mambo ya ndani kabisa ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba kuna jasusi pale anaona moto unawaka kule ndani mpaka kuna watu wanategemea kujiuzuru. Wewe umelipokeaje hili? Huyu jasusi ni kweli yupo au nini? Ni KISUGU?
Kwanza mimi naamini tunachokiamini sasa hivi kwenye football ni propaganda wa Tanzania, na tunaamini kwamba tutengeneza propaganda tunaweza tukapeleka pressure kubwa kwa mpinzani wako. Anachoamua Ali sasa hivi kukifanya ni kutengeneza propaganda ambayo yeye anahisi anaweza akapeleka pressure kubwa katika Simba. Lakini nimwambie Ali Shabani Kamwe, Simba ina watu ambao wako makini. Hakuna taarifa yoyote ya Simba Sports ambayo Ali anaipata, haipo.
Kati ya yote ambayo amekuwa anayazungumza si sahihi.
Lipi ambalo wewe unaamini kwamba alizungumza likala ukweli? Lipi? Sisi ndio taarifa tunazo. Mimi nimesema toka siku 5 zilizopita kwamba mwalimu hayupo. Kweli yupo?
Za upande wa pili sasa.
Yes, yupo.
Yuko South Africa.
Na anadai milioni 600. Hii atoke mtu yoyote wa Yanga akane. Nimtumie email ambayo mimi nilikuwa naongea na manager wa mwalimu wao.
Anasemaje meneja?
Anataka milioni 600 kuvunja mkataba.
Young Africans wavunje mkataba.
Yes. Na kuna mtego umewekwa. Dar es Salaam Young Africans wameweka mtego na yule mwalimu kaweka mtego. Kinachosubiriwa nani atatangulia kunasa katika mitego hiyo miwili iliyotegwa.
Lakini mashabiki ni kama hawamtaki kabisa yule mwalimu.
Yes, wanajua. Lakini mimi naamini moja katika mwalimu bora, Folz mwalimu bora.
Wewe unatamani aendelee arudi mwamba.
Na siku zote ni washauri tu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni kumuunga mkono mwalimu wao. Yes.
Mwamba arudi kutoka South Africa.
Sisi tunafanya kazi.
Nasikia Sidi Ramovic anataka kurudi. Ramovic.
Cha kwanza waliangalia mkataba Fadlu na Raja unasemaje? Wakaona kule kuna kigingi wakasepa. Huko wanazuga tu.
Wanasubiri afukuzwe wanasema.
Wanazuga, yuko mwalimu wanamtegesha yuko South Africa. Lakini kwa sasa siwaambii jina. Kwa hiyo kikubwa lazima niseme, tusiishi kwa propaganda kwenye football. Tuishi kwenye uhalisia.
KISUGU, kumekuwa na maneno mengi hasa kwa mashabiki wa Young Africans. Wanasema AVIC Town pamelogwa na wachezaji ni kama wamepigwa misumari hivi. Umeisikia hiyo?
Tuliposema ubaya ubwela season 2 hatukuwa tunaota. Hii ni ubaya ubwela season 2.
Umewasikia kwanza?
Nimewasikia ndogo wangu Godi analalamika sana.
Analalamika sana.
Niseme tu maneno machache ambayo sihitaji tena kuyarudia. Kuna gari moja inakwenda kwetu Mbagala imeandikwa pale chini na bado.
Kwa hiki kinachoendelea na bado.
Hiyo gari imeandikwa maneno machache, imesema na wataendelea sana kulalamika.
Hiyo ndo furaha.
Na moja katika watu wanaosababisha Dar es Salaam Young Africans iende vibaya, na sisi Simba tunawaombea waendelee kuwepo, ni hawa kina Mokoto.
Fanya nini KISUGU? Sababu Makoto kaingiaje?
Leo hii wanatengeneza mfumo wa utapeli kuwatapeli watu kwamba lipa kadi wewe mwanachama. Je, hiyo kadi kwa mujibu wa katiba anakwenda kwenye mkutano mkuu kama mwanachama? Wakasoma ibara ya 18 ya watani zangu, haki ya mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. Wanakwenda tofauti ya ile kadi na ile kadi ya shabiki ya Simba na tofauti gani? Ukichukua kadi ya mashabiki wa Simba uende kwenye mkutano mkuu, na ukichukua kadi ya wanachama wa Yanga uende kwenye mkutano mkuu. Kwa mujibu wa katiba yao ibara ya 28, wanaotakiwa kwenda mkutano mkuu ni watu 5 mpaka 6 kutoka kwenye tawi. Wale msichokoze chuche tuseme huko akatununia hawa. Wana visununu hawa.
Kwa hiyo hawa watu ambao wachache wamenunuliwa, fadhila zinazowabeba wanakwenda kuwashawishi kutengeneza propaganda kwa wenzi wao kuwaingiza kingi, lakini kwa sababu wao si wanachama ambao wanapewa ofa kuingia kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo nendeni mkamwambie Godi, nendeni mkamwambie Mwalimu Yanga, nendeni mkamwambie Sekeli na yule dada mwingine nani anaitwa mwenye bleach yule dada mwenye kwenye bleach yule, nendeni mkamwambie, namwambie Kevo, mwambie KISUGU anasema na bado. Na kweli wamerogwa na tutawaloga kweli.
Naona pigilia msumari sasa KISUGU. Ubaya Ubwela season 2.
Yes. Kweli AVIC Town kumelogwa na tutaendelea kuloga. Tuhakikishe mpaka waame pale AVIC Town.
Watani zako wanarudi KMC. Wewe unakwenda Mbweni. Umelipokeaje hili?
Kwanza ni jambo jema. Niwashukuru vilabu vyote viwili. Kwanza kwa kuitikia wito wa serikali kuambia kwamba kwa muda uwanja unao unafanywa marekebisho kwenye pitch ni jambo la kawaida, na hususan pitch inavyotumika sana kwa muda mrefu. Maana yake lazima tupate muda pitch ipewe nafasi ya kupumua na itengenezwe upya. Kwa hiyo niwapongeze sana watani zangu kwa kwenda KMC, lakini nipongeze sana klabu yangu kwa kuamua kwenda kucheza mechi Meja Isamuhyo. Tuna faida mbili Meja Isamuhyo. Tuna uwezo mechi zetu zikachezwa mchana na tuna uwezo mechi zetu zikachezwa usiku.
Sawa sawa.
Lakini leo unapokwenda kucheza Meja Isamuhyo, Isamuhyo inaitwa Isamuhyo.
Meja Isamuhyo.
Faida nyingine, tunakwenda kucheza katika kiwanja kikubwa ambacho kitatupa nafasi mkubwa wa wachezaji wetu kwenda kuona kufanyaje kucheza. Ukienda kwenye vipimo, ukichukua KMC na Meja Isamuhyo, kwa Meja ni kiwanja kikubwa kwenye vipimo kuliko ni KMC. Kwa hiyo mimi naamini ni sehemu ambapo inafikika. Watu kutoka Mbagala itafikika, watu kutoka Boko itafikika, watu kutoka Gongo la Mboto itafikika. Na leo Ngwale lazima tuzungumze kama mashabiki wa Simba wanakwenda Mbeya, mashabiki wa Simba wanakwenda Iringa, mashabiki wa Simba wanakwenda Tabora, mashabiki wa Simba wanakwenda Bukoba, mashabiki wa Simba wanakwenda Kigoma, mashabiki wa Simba wanakwenda Lindi, mashabiki wa Simba tunakwenda Mtwara, mashabiki wa Simba tunakwenda Zanzibar, mashabiki wa Simba tunakwenda South Africa. Hapa Mbweni.
Karibu sana KISUGU.
Kwa hiyo niwapongeze management ya Simba. Mwanzo nilifikiria kwamba wanaweza kufikiria labda kwenda KMC, lakini leo magoli yana uwanda mpana wa mtazamo. Tungekwenda KMC moja, inawezekana timu zote zingecheza, lakini tungekwenda kuipa shida bodi ya ligi, maana yake kwenda kubadilisha utaratibu na wa ligi. Klabu moja inapokwenda kucheza katika uwanja mmoja, maana yake kuna muda lazima nafanyaje, mnagongana kiratiba, inalazimika kabisa msimamo wa ligi uende kuchanguliwa. Lakini kikubwa wamechagua kila mtu na kwake, niwapongeze. Kimsingi tunaiachia sasa hivi timu ya taifa inakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia katika mashindano nafikiri kwamba ya kombe la dunia tarehe 8 katika uwanja wa Amani. Tukimaliza hapo tutarejea kwenye ligi ya NBC. Lakini nataka waambie na bado na tutawaloga mpaka AVIC Town wahame.
Sio mmewakimbia KMC KISUGU?
Kaka, si nimesema faida Meja Isamuhyo. KMC unacheza usiku. Meja Isamuhyo tumekwenda kwa faida nyingi sisi kucheza.
Bwana, shukrani sana KISUGU ndugu.
Asante, nami niwashukuru sana. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini ile gari ya Mbagala nendeni mkashambie shabiki wa Yanga. Ile gari imeandikwa na bado.